Sasa tukimwangalia Ihefu ambaye ndio yuko nyumbani, mechi zake sita za mwisho kabla hajacheza na Simba kwenye mchezo huo wa Azam Federation Cup ambao unafuata, katika mechi zake sita, mechi zake tano kashinda nne, kadraw moja. Tutakuja kuona Ihefu akiwa nyumbani kwake ni wa moto. Kwa performance hii, ina maana Ihefu anaweza akautumia vizuri uwanja wake wa nyumbani, kwani katika mechi nne alizoshinda hapo kamfunga Mtibwa 3-1, kamfunga KMC 1-0, kamfunga Mbeya City 2-0, kaja kamfunga na Azam 1-0. Pia hiyo draw ni ya Singida Big Star kutoka 1-1. Kwa maana hii sasa, huyu akiwa nyumbani kwake anaweza kuutumia vizuri uwanja wa nyumbani kwake, yuko vizuri sana kwa maana nyingine tunaweza tukasema. Sasa tukija kumwangalia na mnyama, yeye mechi zake tano kwa mnyama, yeye mechi zake tano alizocheza kabla hajacheza na Ihefu, kashinda mechi tatu, kafungwa mechi mbili. Kashinda akampiga Dodoma Jiji, kaja kamfunga Viper, pia akampiga Singida 3-0. Na mechi alizopoteza ni mechi ya Horoya kafungwa kwa 1-0 na ya Raja Casablanca ya kafungwa ngapi? 3-1. Kwa Simba ni performance yake sio mbaya, kwa sababu yeye hapa ana mchanganyiko wa mechi za kimataifa na stili alikuwa anapata matokeo, ila ndani hapa kapiga. Kwa performance hii sio kwamba timu mbovu wala mbaya, katika mechi tano kushinda tatu sio mbaya. Umeona, alafu na kuna wengine ndani yake unapiga mtu kimataifa. Kwa performance hii inaonyesha mnyama naye pia ana nafasi, na katika mchezo huu yeye anaingia kama timu namba 1, Ihefu ataingia kama timu namba 2, yani favorite team, kutokana na aina wachezaji wenye uwezo mkubwa, wenye experience ya kimataifa, wametoka kucheza mechi za kimataifa, wamepambana hadi robo kwa na wachezaji ambao ni klasi tofauti na Ihefu, lakini mpira una matokeo kati chochote inaweza kikatokea. Sasa tuangalie mechi zao za walivyokuwa wakikutana. Tukiangalia mechi zao nne walizokutana, katika mechi tatu walizokutana Ihefu hajashinda hata mechi moja. Kwa maana hii sasa ina maana Ihefu kwa Simba kupata matokeo ni mtihani, japokuwa sasa hivi iko moto, lakini historia ukiangalia mechi zake tatu jinsi wakikutana zote Ihefu amekaa, kapiga kwake 2-1, akapigwa 4-0, pia akafungwa 1-0. Kwa hiyo kwa maana hii sasa ina maana Simba na Ihefu akikutana, Ihefu hajaipata tokeo la aina yoyote ile kutana na mnyama, japokuwa mpira una matokeo kati chochote inaweza katokea, kwamba kwa sababu hii ndio imaanisha kwamba Ihefu haiwezi akashinda, ila tukiangalia kwa takwimu tu hapa na hizi mechi zao jinsi ilivyo, inaonyesha kwamba Simba matokeo mbele ya huyu kijana huwa anayapata hata akiwa nyumbani kwake, yaani hata kama Simba akiwa ugenini, hata Simba akiwa nyumbani, huyu mtoto huwa anampiga. Kwa hiyo ni hiyo, tuangalie itakuwaje, mechi itakuwa nzuri, sababu Ihefu atakaza kutokana na performance yao ilivyo sasa hivi, lakini Simba yeye anataka aoneshe ubora wake, na hivyo kimataifa mechi inaweza ikawa na magoli mengi, sababu matop scorer wapo Simba SC, kuna kina Baleke, Kina Moses Phiri, japokuwa na wao huko wana wachezaji pia wazuri. Wacha tuone mechi itakuwaje.